Ni saa 6 juu ya alama, mpenzi mtazamaji, hujambo popote ulipo, ikiwa ni Jumanne njema teule na tulivu, tunakutana tena katika mawanda haya ya NTV Sasa, jukwaa lako linalokupa fursa ya kufahamu mengi yanayojiri katika maeneo mbalimbali humu nchini, lakini vile vile inakupa fursa ya kupata kunufaika na yale ambayo tunakuwa tukiyazungumzia katika jukwaa la NTV Sasa. Na ikiwa siku ya Jumanne, basi huwa tunazungumzia masuala ya pesa, fulusi, tijara, biashara, mambo yote ambayo yanaweza kufanya mkono ukaenda kinywani na tumbo likatulia likawacha kunguruma. Basi leo tunazungumzia swala zima la mikopo, na swala la mikopo limekuwa ni gumzo kubwa katika siku za hivi karibuni. Takwimu zinaonyesha karibu zaidi ya Wakenya milioni 14 wapo katika reda ya kuangaliwa na mikopo, wengine wameshindwa kulipa kutokana na janga la corona. Hayo yote tutakuwa tukiyazungumzia hii leo, na tumekuuliza basi katika swali letu la siku, ungependa kujua nini kuhusiana na swala zima la mikopo? Je, ungependa kujua nini kuhusu mikopo inayotolewa na taasisi tofauti tofauti za fedha humu nchini? Unazungumza nasi kupitia mitandao yetu yote ya kijamii @SalimSwale001 kwenye Facebook, kwenye Twitter, kwenye Instagram, @NTV Kenya, @NTV Sasa, hashtag kama kawaida ni NTV Sasa. Lakini kabla ya hayo, mtazamaji, baadhi tu ya matukio ambayo tunaendelea kuyafuatilia kwa karibu zaidi. Tuna swala zima hili la matatu, ambapo wahudumu wa matatu tangu jana wameruhusiwa kubeba abiria kujaza nafasi ambazo zimekuwa zikiwachwa wazi. Kumbuka katika miezi ya huko nyuma, wakati ambapo janga la corona lilibisha humu nchini, sekta mbalimbali zilipewa kanuni mbalimbali za kujaribu kuepusha msambao wa janga la corona. Matatu walikuwa wakiruhusiwa kubeba thuluthi tatu tu ya wateja wao. Sasa wameruhusiwa kubeba wateja wote, lakini inatakiwa kwamba sheria zilizowekwa na Wizara ya Afya ziweze kuzingatiwa. Kwa hiyo kuna jukumu kwa upande wa abiria na kuna jukumu kwa upande wa wale wahudumu wa matatu. Tutakuwa tunajiunga na mwandishi wetu kutoka Murang'a, Martin Mwaura, baadaye kidogo atuelezee yale ambayo yanajiri katika eneo hilo, lakini vile vile tutakuwa na mazungumzo kuhusiana na yale ambayo tunazungumzia hapa studioni katika eneo la Nakuru. Bridget Ngana atakuwa anajiunga nasi baadaye kidogo. Hapa studioni tayari tumeshajiunga na afisa mkuu mtendaji wa Metropol CRB Bwana Sam Omukoko. Atakuwa akituelezea tu kwa kina zaidi mtu anapoingia katika CRB kwa sababu ya kushindwa kulipa mikopo yake, hiyo ina maana gani? Na ukiingia CRB ina maana kwamba maisha yako ya kifedha yatakuwa yanachukua mkondo upi? Kwa hiyo ni baadhi ya mazungumzo ambayo tutakuwa nayo hapa, na moja kwa moja tu Sam, najua maswali yameshaanza kuingia, tutakuwa tukisubiria wageni wengine ambao tutakuwa nao baadaye kidogo, lakini Sam, tuko haraka haraka tu labda CRB, watu wanasikia tu CRB, hata wale wakopaji wadogo wadogo kwenye hizi programu za simu wanasikia tu CRB. Hii CRB hasa ni nini?
Asante sana Bwana Swale. Kusema kweli CRB ni organization ambayo inaweka rekodi za wale ambao wanachukua mikopo kutoka kwa benki. Hizo rekodi huwa zinaletwa na benki na CRB inatengeneza rekodi ya mtu ambaye amekopa, madeni yake yote yako kwa hiyo list. Kwa hivyo mtu akitaka kujua umechukua madeni wapi na pesa ngapi, akiangalia rekodi yako ya CRB atapata hayo madeni yote yako hapo. Pia hiyo rekodi itaonyesha vile unalipa hizo loans, kuna zile umelipa vizuri, kuna zile hujalipa vizuri. Hiyo yote information itakuwa kwa hiyo rekodi yako. Kwa hivyo CRB inasaidia kukusanya information yote ambayo inahusu loan zote ambazo umechukua kwa benki na hata kwa SACCO, hata kwa mashirika ya microfinance institutions.
Kuna baadhi ya mashirika, na sana sana tuzungumzie mikopo hii midogo midogo ya application za simu au programu za simu. Tumeona kuna programu nyingi tu. Kuna mtagusano upi, kuna mazungumzo yapi kati yenu watu wa CRB na hawa ambao wanatoa mikopo kabla hata ya wao kuanza kufanya shughuli zao za kutoa mikopo?
CRB ilipoanzishwa kwa hii nchi yetu ya Kenya mwaka wa 2010, benki peke yao ndio walikuwa wanaruhusiwa kuleta information yao kwa CRB kuhusu wateja wao. Lakini kulikuwa na mabadiliko mwaka wa 2013. Hizi mashirika zingine kama SACCO, kama microfinance institutions pia wakafunguliwa nafsi ya kuweza kuleta information ya customer yao katika CRB. Lakini vile tumeona kuliendelea hivyo, mashirika mengi sana microfinance institutions zile zinapeana kwa njia ya simu, na zile ambazo ziko kwa njia ya simu, wote walianza kuleta hiyo information kwa CRB. Hiyo information ilikuwa inachanganyika na ile ya bank kutengeneza rekodi yote ya mtu ambaye amechukua loan.
Ndio.
Lakini kuna tofauti. Kuna benki zinakuwa regulated na Central Bank, lakini hizi microfinance institution mingi kama si microfinance banks hazikuwa zinakuwa regulated na Central Bank.
Ndio.
Kwa hivyo zilikuwa zinakuja kwa CRB kama zimekuwa approved na Central Bank, lakini vile zinafanya biashara kama ile bei ya interest rate ambao wana charge, terms ambao wanapeana haikuwa inakuwa regulated na Central Bank. Kwa hivyo wanaweza kucharge interest rate yoyote ambayo wanaona itawafaa kulingana na ile biashara wanafanya.
Ukiwa mtaalamu wa fedha Sam, huoni kama hii ni hatari kubwa sana hasa kwa wawekezaji wadogo ambao wanajaribu kuchukua mikopo kweli kwa ajili ya kufanya pengine biashara, lakini baadaye pengine biashara inakwenda kombo na wanashindwa kulipa, na wanaposhindwa kulipa adhabu ya riba inazidi kuongezeka?
Hiyo ni kweli kabisa, na ukiangalia sana katika nchi yetu kuna tamaa sana ya watu kupata pesa. Watu wanataka pesa kwa njia zote, pesa ya matumizi ya nyumba na ingine ya kwenda kwa biashara. Kama wewe unafanya biashara na umechukua loan kutoka kwa microfinance institution, interest yako pengine inaweza kuwa 30%, ingine 50%, wengine wana charge even 100% per annum. Na because hawako regulated, basi wateja wengi sana wanalipa riba ya juu sana, na unapata sasa wengi, wengi wao wanakuwa defaulters, na wakiwa defaulters sasa rekodi yao kwa CRB inaonyesha haiko vizuri sana na rekodi ikiwa mbaya kwa CRB hauwezi tena kupata loan kutoka kwa shirika lolote kama ni benki ama sacco ama microfinance institution.
Vizuri. Baadaye kidogo tutakuwa tunajiunga na Bwana Kobi ambaye ni mtaalamu wa masuala ya kiuchumi. Mwelekezi wangu kama Kobi akiwa anapatikana kwa njia ya Zoom utaniarifu ili kusudi tumshirikishe katika mazungumzo haya. Lakini wapo wale ambao hawajui kuangalia vile vigezo vya kuchukua mkopo. Sam, najua wewe ni upande wa CRB, lakini kwa sababu ya ule utaalamu wako na uzoefu wako muda mrefu, mtu anapokwenda kuchukua mkopo nini anafaa kuzingatia nini haswa
Unajua
kabla hata ajikute CRB?
kwanza niseme kwamba CRB imefungua milango ya watu kupata mkopo sana, kwa sababu CRB ukitumia njia ya CRB watu wengi sasa hawakuulizi title deed, hawakuulizi guarantor. Wewe ukienda kwa simu yako unajaza simu yako na zile details zako unataka, unatuma, unataka, unachukua hiyo pesa. Kwa hivyo CRB imerahisisha sana watu kupata loan. Lakini mtu kupata loan ni kujua kwamba dawa ya deni ni kulipa. Kwa hivyo kama unachukua pesa kwa matumizi ya nyumbani, lazima ujue kwamba kuna mapato fulani ambayo yatakuja, utumie yale mapato kulipa ile loan. Kama ni ya biashara, basi itakubidi pia pesa zikitoka kwa biashara utumie tena kulipa hiyo loan. Ni kitu cha kuzingatia ni kwamba uwe ukichukua loan uwe na mahali ambapo utapata pesa ya kulipa. Hiyo ni kitu cha muhimu sana.
Ndio.
Usichukue loan na umeitumia pesa ya loan na pia pesa ikitoka mahali pengine tena unaitumia, unakosa kuzingatia ile loan ulichukua. Hapo sasa utakuwa umekosa.
Asante sana. Naambiwa sasa Kobia, Bwana Kobia yuko kwenye line vizuri kabisa kwenye mtandao wa Zoom. Kobia, ni vizuri kukuona baada ya muda mrefu.
Shukran.
Ndio, umetukuta tunaendelea kuzungumzia masuala ya CRB kwa sababu tupo na afisa mkuu mtendaji wa Metropol CRB Bwana Sam Omukoko. Labda amejaribu kutuelezea tu vigezo ambavyo mtu anavyopaswa kuvizingatia kwa ajili ya kuchukua mkopo. Usije tu ukachukua mkopo ukaenda kula chips kuku au ukaenda kula mandazi alafu ukishindwa kulipa ikakutumbukia nyongo. Lakini ni nini kinafanya Wakenya wengi wakimbilie mikopo ambayo wanashindwa kulipa baadaye?
Aha, naam, nashukuru sana Bwana Salim kwa ajili ya kunipatia fursa hii ya kuwa hapa pamoja nanyi. Na nafurahia sana mswada wa leo kwa kuwa Itakuwa msaada kwa Wakenya wengi sana ambao wamekuwa wanakimbilia mikopo, na kama vile mwenzangu amesema hapo awali, dawa ya deni ni kulipa.
Ndio.
Na unakuta wakati kama huu kuna yale matumizi mengi ambayo Wakenya wako nayo kwa ajili ya hasa ya hili jangwa la corona. Unakuta kuna wale ambao walikuwa na wameajiriwa mahali, lakini hizo kazi zao zimeweza kupotea. Kuna pengine mwingine alikuwa na biashara, biashara yake imeweza kuzorota, haipatii ile faida ambayo alikuwa anategemea. Na kwa kuwa Wakenya ni watu ambao wanajiamini sana, mtu anajiambia heri aweze kuchukua mkopo mahali, ndiposa akaweza at least kuinua biashara yake ama akaweza kutumia kwa zile jinsi ambazo angelitaka kutumia. Lakini nakuta kama mtu hajafanya hesabu zake vyema, kujua hizi pesa zitatoka wapi za kulipa, unakuta inakuwa vigumu sana kulipa. Tena watu wanajiambia kesho itakuwa afadhali kuliko leo, lakini ya kesho hayapati nafuu kwa yale ambayo tumeweza kushuhudia hapo awali.
Ndio.
Kwa hivyo unakuta anapokea huu mkopo, hawezi kulipa, anatoroka hapo, anaenda kwa mahali pengine, anaomba mwingine, anashindwa kulipa. Inakuwa ile ambao wanaita zero sum game, mahali ambapo unakimbia hapa na pale, lakini haufui dafu popote.
Naona mtandao wako kidogo umeanza kuchachawiza, lakini tutarudi kwako tu baadaye kidogo. Sam, mtu anapoingia katika CRB, hebu tupeleke tu katika mchakato, katika ile process ya mtu kuingia CRB na endapo kuna uwezekano wa mtu pia kuondolewa katika CRB.
Hilo jambo huwa linafanyika hivi. CRB ilipoanzishwa hapa nchini, wakati wa kwanza ilikuwa ni unaingia CRB kwa sababu wewe umeshindwa kulipa loan yako, umekuwa defaulter.
Umekuwa defaulter.
Hiyo ndio masharti ya kwanza, hiyo tunaita CRB Regulations 2008 ilikuwa inasema hivyo. Kwa hivyo benki walichukua wale watu ambao walikuwa wamedefault wote wakawaleta kwa CRB. Sasa ikaja kujulikana wewe uko kwa CRB kwa sababu wewe ni defaulter. Lakini tukakaa tukasema kwamba CRB si mahali tu pa kuweka watu ambao wamedefault. CRB maana yake ni kuweka rekodi ya vile mtu anachukua loni. Kwa hivyo hiyo rekodi inasimamia mtu kuonyesha kwamba ni mtu aina gani. Masharti yakabadilika kusema kwamba benki sasa italeta information kwa CRB ile ya default na ile ya kuonyesha kwamba unalipa loan. Kwa hivyo CRB sasa inakuja kama your credit history. So siku hizi ukichukua loan yoyote wewe unaingia kwa CRB kwa sababu hiyo information vile ile loan umechukua na vile unalipa yote inakuja kwa CRB kukutengenezea rekodi yako. So hakuna kitu mtu kusema ati nitoe kwa CRB. Ukitolewa kwa CRB basi wewe kuchukua loan kwako itakuja ni mgumu, kwa sababu kila yeyote ambaye anapeana loan anakuja kuangalia rekodi yako kwa CRB. Kitu ambacho ni cha muhimu leo, rekodi yako wewe uhakikishe kwamba rekodi yako kwa CRB ikiwa huko iwe rekodi mzuri, kuonyesha kwamba wewe unachukua loni na huwa unalipa.
Wacha nigeuze hilo swali. Mtu anapokuwa na rekodi mbaya na akawa katika CRB inaonyesha kwamba ana rekodi mbaya, tupe mchakato wa mtu kama huyu, pengine akiamua kulipa madeni yake anawezaje kutolewa katika hiyo blacklist ya CRB?
So huwa inafanyika hivi, unaweza kuangalia CRB kama ina list mbili. Moja ni white list, ingine ni black list.
Ni blacklist.
Ukichukua loni na ulipe vile umeagizana na yule amekupatia loni, jina yako itabakia kwa blacklist. Na I mean kwa white list. Na ukiwa kwa white list, basi rekodi yako inaonyesha wewe unakopa, unalipa, unakopa, unalipa. Kama uko na credit score, score yako inakuwa mzuri sana. Lakini siku ile utakosa kulipa, jina yako itaenda kwa blacklist.
Kwa blacklist.
Sasa ukiwa kwa blacklist, hapo sasa milango ya kupata pesa inaanza kufunga, kwa sababu yeyote ambaye atakuwa anaangalia hii rekodi ataona kwamba wewe umekuwa kwa ile list ya defaulters. Kwa hivyo usipolipa hiyo deni, sheria inasema kwamba utakaa kwa blacklist kwa miaka 5. Miaka 5 kama hujalipa hiyo deni. Lakini ukilipa unarudi kwa whitelist, unaendelea kuchukua pesa. Kwa hivyo watu wajue kwamba kuwa kwa blacklist si kusema sasa wewe maisha yako umekuwa condemned, huwezi kuchukua loan. Wewe ni kujitahidi sana Ulipe hiyo deni, alafu urudi kwa whitelist uendelee kuchukua maloni.
Na inachukua muda gani baada ya mtu kuchukua mkopo na akadefault kabla ya kuingia kwenye blacklist?
Kulingana na sheria ambazo ziko sasa, mtu kudefault kwa loan inachukua 90 days, kama miezi 3. Kama unalipa kwa kila mwezi, ukose kulipa mwezi wa kwanza, hiyo inaenda kwa arrears. Ukose kulipa kwa mwezi wa pili, inaenda kwa arrears. Ukikosa kulipa mwezi wa tatu, sasa hapo utakuwa sasa wewe unasemekana umedefault. Sasa hapo ndio unaingia kwa blacklist. Lakini yule ambaye alikupatia pesa, kama ni benki, inatakikana iwe imekueleza kwamba ukiingia saa ile unakosa kulipa mwezi wa pili, wakujulishe kwamba sasa wewe unatarajia kuingia kwa blacklist usipojitahidi kulipa hii deni ambayo. So unakuwa informed kile ambacho kitatendeka kama unaendelea kukosa kulipa hiyo loan.
Asante sana. Wacha tuende katika mji wa Nakuru ambapo tunakutana na mwandishi wetu Bridget Ngana. Ngana, najua kuna maswali mengi ambayo watazamaji wanayo upande huo, na vile vile kuna wazungumzaji ambao ni wadau katika mazungumzo yetu ya leo, wale Shylocks, kuna wale ambao wakukopa katika simu ndogo ndogo, kuchukua pesa ndogo ndogo katika application za simu.
Uko on split.
Labda wanasema nini hasa kule Nakuru?
Naam, inasemekana kuchukua deni ni harusi, lakini kulipa ni matanga. Na hapa katika barabara za kaunti ya Nakuru najumuika na Wakenya ambao wanasema wameweza kukopa deni katika kutumia hizi apps za simu na pia Fuliza, na lakini sasa wamepatikana na changamoto ya kuzilipa. Karibu sana kwenye NTV Sasa, seme majina yako na unaona vipi kuhusu hii shughuli ya kukopa deni katika kutumia hizi apps za simu?
Majina zangu ni Ben Donga, mkaaji wa Nakuru. Na katika kukopa deni katika apps, sioni ikiwa ni jambo mbaya, sababu wakati mwingine inakuokolea. Iko wakati mwingine umekaliwa mahali uko na kadeni ama una fedha, unakopa kisha baadaye unalipa. Lakini imefika mahali ambapo kuna watu ambao wanachukua advantage ya kukudai na njia ambayo sio nzuri. Hasa kwa zile app unakuta kwamba unaambiwa kwamba ukubali kwa access phone book yako. Wakishaona either ni pasta wako ama ni baba yako ama ni ndugu yako, wanamtumia yule kukudai. Wanampigia zile simu mingi sana ambazo haziishi. Baada ya dakika 5, ambia fulani alipe deni, ambia fulani alipe deni. Kidogo hiyo haileti shangwe, sababu
Na wewe kwa sasa pengine uko nayo deni yoyote katika hizi apps zote ambazo ziko kwa sasa kwenye market?
niko na kadeni kama ambako nilikosa kulipa na kisha baadaye wakaniweka kwa CRB. Na ninaona kwamba si vizuri, sababu ulichelewa kwa siku moja kisha baadaye wanakuharibia mambo yako ya usoni. Ukienda kukopa pesa mahali kwingine unaambiwa lazima kwanza ukirie CRB ili uweze kuwa cleared. Kwa wakati huu ambapo wanasiasa wanataka kusimama, wengi watajikuta kwa mtego huo, sababu ulikopa pesa ukasahau kulipa. Ukienda kufanya clearance zako za CRB unakuta kwamba unakosa kuwa cleared sababu ya kukopa pesa pale mahali fulani.
Najua ni swali maybe tata. Kuna watu wanasema lakini kazi zipo, watu wafanye kazi waweke pesa zao, lakini hiyo kuwa na deni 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 pia inaleta tamaa sana. Wewe unaona vipi?
Kwa hakika inaleta tamaa, sababu wakati ambapo huna pesa kwa mfuko, mtu anafikiria mahali ambapo atapata pesa, na wakati ambapo una scroll simu yako unasikia hapa kuna hapo ambao unaweza ukakopa pesa kwa urahisi, unakopa pesa, lakini unakuta kwamba pia ile faida yao inakuwa ni juu sana, sababu wameweka deni ya juu sana. At least waweke deni ambayo ni chache, ni kidogo, ili watu waweze kulipa.
Na sasa umeweza kutoka kwenye hiyo list ya CRB ama bado unapambana na hali yako?
Bado napambana na hali yangu, sababu wakati ambapo nitahitaji kabisa ni lazima nikuwe na ile cheti ya CRB. Wakati huo nitajitahidi nitalipa deni. Naam.
So, mapendekezo yako pengine ni katika kwa serikali kuhusu hii maneno ya deni za app?
Kidogo wazitoe zile deni, sababu wakati ambapo hatukukuwa na mahali ambapo tulikuwa tunakopa, tulikuwa tuna survive.
Wazitoe kabisa, sababu kidogo hazileti shangwe, sababu unakuta kwamba unatupa mpaka laini yako ya simu ambayo umekaa nayo takriban ya miaka 10, sababu hao watu wamekusumbua sana, unatupa unanunua simu nyingine, na pia ni hasara kwa watu ambao wanakuhusu.
Oh. Sawa sawa, acha nizungumze pia na mkazi mwingine. Majina yako, na tukianza tu kama kweli uko na deni ambayo inakusukuma kwa sasa.
Okay, mimi naitwa Abdullahi Adan, mimi ni mkazi wa Nakuru County. Kwa kweli niko na deni ya Safaricom na tayari wameshani blacklist kwa CRB. Yeah.
Ilikuwaje ukafika katika ile hali? Ni nini ambacho inachangia sana?
Ni hali mbaya ya uchumi, unajikuta saa ingine unasema acha nikope, nitumie, nikipata ndarudisha, unajikuta umeshindwa kurudisha. Sasa wanakuweka katika CRB. Yeah.
Oh, wewe umesukumwa kweli kwa sababu umesema kuna deni umewekwa kwenye blacklist pale. Umesukumwa kwa njia gani ambayo unaona sasa haifai tena?
Kwa kweli senye unafanya application huwa wanakuambia acha to access your contact. So through that contact wanapigia familia yako, marafiki yako, wanakuaibisha kwa sababu ukichukua deni ilikuwa siri yako wewe nao. Lakini sasa washakutangaza kwa familia unadaiwa. Sasa nikaona washaniaibisha na tayari pia wameshani blacklist, nikasema silipi, potelea mbali.
Na sasa pengine ukisema ulipi, simu yako ya Safaricom inaendelea kutumika vizuri ama M-Pesa tukituma sahi inaenda?
Sasa hii uzuri M-Pesa wakati M-Shwari kwa sababu na hizi ma applications zingine, kuna nyingine inaitwa Credit Hela, kuna nyingine inaitwa Okash, hizo ndio zinaibisha. Lakini Safaricom hawana shida, lakini hizi ma app za simu ndio mbaya kwa sababu watashinda wakikupigia baada ya kila dakika 5. Sasa mimi huwa na block tu, kila namba mpya na block kwa sababu watakupigia wakuaibisha na wakuchokeshe.
Sasa hii issue ya kuwekwa kwa CRB ama kublacklistiwa, kuna mtaalamu pale studio. Wewe kama mtu ambaye umeathirika, unaweza penda umuulize swali gani kuhusu hii maneno ya kuwekwa katika hiyo CRB?
Yeah. Okay, ningependa kumuuliza kwa nini watuweke kwa CRB na sisi hatujakataa kulipa deni, kwa sababu the moment wamekuweka kwa CRB kuna ile pesa lazima ulipe kama 2,200. Kwa mfano kijana akiapply kazi sahi, one of the requirement ni CRB clearance, alipe ile deni na aweze kupata ile certificate. Sasa unapata deni ni shilingi 1,000 lakini ile certificate ni 2,200. Sasa ikifika hapo kijana hata mwenyewe anatafuta kazi na anatafuta kazi ndio apate pesa. Sasa hiyo, je, hiyo ni kupunguza mzigo ama ni kuongeza mzigo? Hiyo ndio swali yangu ningetaka nijibu.
Oh, sawa. Wacha tusikie basi vile mtaalamu atasema ndo tuweze kumalizia hapa.
Asante.
Asante sana. Ningependa kumweleza huyo ndugu kwamba siku hizi wakati unapochukua loni, jina lako linaingia kwa CRB hata kama huja default. CRB inaweka hiyo rekodi kuonyesha kwamba umechukua mkopo. Na vile nimesema, ukiendelea kulipa vizuri, jina yako inakaa kwa hiyo list ya whitelist kuonyesha kwamba wewe unachukua na unalipa. Lakini siku ile uta default, jina yako sasa inaenda kwa blacklist. Na tumesema ukiwa kwa blacklist, ujitahidi ulipe, utarudi tena kwa whitelist, uendelee
Kuna hiyo fee. Kuna hiyo fee kwamba ukiwa katika blacklist na unataka kuondolewa, kuna hiyo 2000 nazungumzia, kunayo.
Hapana, hakuna hiyo fee, ni certificate. Siku hizi watu waajiri huwa wanataka kuona rekodi yako ya CRB katikati ya rekodi zingine kama Certificate of Good Conduct, Higher Education Loans Board, hao ndio huwa wanauliza hiyo certificate. Lakini kama hautafuti kazi, kama hautaki kutoka kazi ingine ukaingia ingine, hakuna haja ya hiyo certificate. Hiyo certificate sio hiyo inakutoa kutoka kwa blacklist na kwa whitelist. Hakuna certificate inahitajiwa hapo. Wewe ukilipa deni unarudi kwa whitelist, unaendelea kuchukua pesa yako.
Ngana, umesikia hayo kwamba hakuna certificate ambayo inahitajika kutoa kwenye blacklist ama kwenye whitelist, lakini pengine ukihitajika mahali kwamba lazima uwe na CRB clearance, lazima uende kwa kina Sam ili upate certificate maalum ambayo yule mwajiri wako mpya anahitajia. Na nadhani kuna gharama, Sam.
Na niongeze tu hivi, kulingana na CRB regulations 2020 ambazo zilitoka last year, certificate of clearance ya kwanza huwa inapeanwa free of charge. Kwa hivyo siku hizi watu wengi wanakuja kuchukua hiyo certificate kama ameitwa kazi, na CRB zinapeana for free. Kwa hivyo tena hatucharge hiyo unless unakuja mara ya pili ama mara ya tatu. Yeah.
Ngana, natumai pengine utamfahamisha mtazamaji wetu huyo hapo kuhusiana na hilo kwamba kama amekopa mara ya kwanza na anatakiwa kutoka katika hiyo CRB na anahitajia hicho cheti, basi ni Ni bure bila malipo, lakini mara ya pili tena ukikopa tena na mara ya tatu na nne tena na hutaki kulipa bwana, inakuwa ni matatizo. Ngana.
Ndio, lakini Salim anasema kuwa serikali pia inafaa kuangalia sana hizi mbinu za kuweza kupata mikopo kwa njia ya simu, lakini wengine wao wanahisi kuwa zifutiliwe mbali vile walifunga kamare, ama pia wajaribu kuangalia muda ambayo watu wanaweza kupewa zaidi ya kuweza kulipa hizi deni.
Naam, asante sana Bridges. Ngana, mpenzi mtazamaji, ndio kauli kutoka kwa wakazi wa Nakuru, na moja kwa moja nikikutoa katika kaunti hiyo nikupeleka katika kaunti ya Murang'a. Tuzungumzie jambo tofauti tu kidogo kabla ya kurudi katika mazungumzo yetu hapa, na manake hapa studioni vile vile tumeshapata mgeni mwingine. Yeye ni mfanya biashara na amewahi kuchukua mikopo na atakuwa anatuelezea tu tajriba yake katika muamala wa taasisi hizi za kifedha na uchukuaji mikopo na safari ya kulipa mikopo kama hiyo. Sasa nikupeleke kwake Martin Mwaura. Martin, tunajua tayari biashara imeanza kunoga upande huo kwa wahudumu wa matatu. Leo ni siku ya pili ambapo wanaruhusiwa kubeba abiria ambao wanajaa katika vyombo vyao vya usafiri. Labda wanasema nini? Nauli zimepanda, zimeshuka, hali ikoje?
Naam, shukran sana Salim. Kama ulivyosema ni kweli kuwa waziri wa usafiri na barabara ambaye ni Daktari James Macharia aliweza kutana na wahudumu katika sekta hii ya matatu na akaweza tu kuongea nao na wakasema kuwa kutoka jana Jumatatu usafiri wa matatu utarudi kama kawaida kubeba watu 14 kama ilivyo. Unajua ugonjwa wa COVID ulipoingia waliweza kupunguziwa, wakaambiwa watakuwa wanabeba watu tu 8. Nikitaka tu kuzungumza na watu kwenye sekta hii watuambie ndio wamekubaliwa kubeba watu 14, wanafanya nini hasa wasafiri hawaendelee kupata na ugonjwa huu. Ningetaka tu kwanza nijiunge na mhudumu ama maneja kwenye matatu ambaye ni Murang'a Shuttle Services. Utuambie tu, tunaona kuwa hapa watu wasafiri wanazidi kuwa kwa wingi, mnafanya nini hasa?
Mwaura, nasikitika mawimbi yako yanachichawiza upande huo. Tutakuwa tunarudi kwako baadaye kidogo kama tutapata ukiwa na mawimbi yenye nguvu kidogo. Mpenzi mtazamaji, tunapata mapumziko mafupi, wewe usiondoke hapo ulipo. Tukirudi tutakuwa tunaendelea na mazungumzo yetu, na ikiwa ni siku ya Jumanne tunazungumzia masuala ya uwekezaji fedha. Leo tukizungumzia swala zima la mikopo, tunataka tu ufahamu zaidi kuhusiana na mikopo, uchukuaji wa mikopo, ulipaji wa mikopo, na unapaswa kuzingatia nini wakati unapoamua sasa unataka kuchukua mikopo, na je, kuna mikopo mizuri na mikopo mibaya? Usiondoke hapo ulipo. Naam, karibu tena mtazamaji, tuendelee na mazungumzo yetu hapa studioni. Kama ndio kwanza unafungulia runinga yako na kujiunga nasi, unatazama NTV Sasa. Leo ikiwa ni siku ya Jumanne, basi tunazungumzia kuhusu mikopo. Ungependa kujua nini kuhusiana na mikopo inayotolewa na taasisi mbalimbali za kifedha humo nchini? Ndilo swali ambalo tulikuwa tumekuuliza, na hapa studioni tunazungumza na Sam Omukoko ambaye yeye ni afisa mkuu mtendaji wa Metropol CRB, taasisi ambayo inakusanya data ya mikopo yote, mikopo mizuri na mikopo mibaya. Tutakuwa tunamuuliza baadaye kidogo kama kuna mikopo mibaya au mikopo mizuri. Pamoja nasi vile vile ni Mohamed Kanyi. Mohamed Kanyi ni mfanyabiashara hapa jijini Nairobi na vile vile ni mmoja kati ya wale watu ambao wamechukua mikopo ambayo atakuwa anatueleza ile tajriba yake, na anasema mikopo hiyo sasa inamkosesha usingizi. Karibu sana Mohamed Kanyi. Tumeshukuru na asante kwa kuja. Pamoja na sisi pia mtazamaji, tunaye Bwana Kobi ambaye ni mwanauchumi, siku zote ni fahari kubwa kuwa naye, na tutakuwa tukitaka tu kujua Mkenya wa kawaida anapochukua mikopo ajiepushe na vitu vipi na aangalie kwa undani vitu vipi.
Naam, shukran sana.
Kanyi, labda tu tupate process yako na tupate na experience yako katika kuchukua mikopo ukiwa kama mwanabiashara. Kwa kawaida mtu ambaye anafanya biashara anataka kuchukua mikopo kwa ajili ya kupiga jeki biashara yake, kwa ajili ya kuongeza ule upana wa biashara yake, lakini mambo hayo sometimes huwa hayafanyi vizuri sana.
Naam, Salim, hivyo ni vizuri sana. Na hawa watu wanapeana mikopo, saa ile wanataka uchukue loan, wanakuwaga watu wazuri sana na wanakubembeleza vizuri na mnaelewana, lakini kuna vitu mingi sana wameficha huko nyuma, hawakuambii kuna hii tunakata, kuna hii tunakata, lakini saa ile ushachukua loan, sasa hiyo ndio wanakuaga nini. Na tena kuna kitu kingine ningesema, ningewaomba hao watu wanapeana madeni. Kama ni mimi deni, unajua saa ile wanachukua deni sana sana uko na aibu, kwa sababu kuna watu hutaki wajue umechukua loan. Lakini sasa wao ukishachukua loan kwao, kupigiaga watu wengine simu kusema huyu amechelewa kulipa, Alafu tena ile siku ya kulipa deni yao ikifika, sasa hapo ndio unajuaga true colors yao. Like, mpaka unashindwa hawa ni wale watu tulikuwa nao mbeleni ama ni watu wamebadilika, kwa sababu watakuwa wanakupigia simu kila saa kila saa. Na tena hata ukienda kama umeambiwa ulipage tarehe 10, ikienda kufika hiyo tarehe 10 unapata tena, ikipita tarehe 11 unapata tena wamekupandishia pesa. Alafu tena hao watu wanakupeana mikopo wanasumbua watu sana. Ni heri wakuwe wanakuambia hii kitu ikishafikia pahali fulani tunakunyang'anya chenye umeweka kwa dhamana, kwa sababu kuna watu wengi sana wanatusumbua. Mimi nishakuwa nikifanya biashara nachukua loan, lakini kuna watu wanafanya hata ukose usingizi. Kila dakika ni simu. Mara hata ulichukua simu, ulichukua loan, hakuna bibi uliambia, simu imeenda kule. Kwa sababu kwa hiyo ukienda kuchukua loan lazima unaandika next person mwenye wanaweza contact, next of kin, yeah.
Next of kin unasema.
Sasa hiyo next of kin sasa ndio unastukiaga na kuuliza kwani ulichukua loan? Kwa sababu ulichukua ufanya mambo yako, sasa tena ndio hiyo imeingilia. Kwa hiyo sasa hawa watu wa madeni, mimi ningeomba hata kama ni serikali iweke regulation vile nimechukua loan ya milioni 1, nimekulipa 700, nimeshindwa kulipa 300, unakuja umechukua ile title nilikupea ama gari nilikupea kwa hiyo 300. Hiyo mambo inaenda namna gani?
Wacha tumlete Kobia katika mazungumzo haya. Kwanza tuanze tu hapo hapo alipoachia Bwana Mohamed kule nyumbani wanamuita Moha. Mtu anapochukua mkopo ni vizuri kumwambia next of kin ambaye alimjaza katika huo mkopo kwamba nimechukua mkopo, kwa hiyo anytime ukipigiwa ujue tu kwamba nina deni mahali, au kama navyosema sometimes unachukua tu na utaki hata mke wako pengine ajue au next of kin wako ajue. Kobia? Ndio.
Naam, kama unachukua mkopo, naam. Kama unachukua mkopo ni vyema kabisa kuweza kuwajulisha wale watu ambao wanaitwa guarantors. Na guarantors ni wale watu ambao wanasimamia huo mkopo. Kuwa guarantor inamaanisha eti kuwa kama yule ambaye amechukua huo mkopo hataweza kuulipa, basi mimi kama mtu ambaye ameweza kumsimamia kama guarantor, mimi ndio nitaweza kuingilia pale niweze kulipa huo mkopo. Na watu wengi sana hawawezi kuwa hawakui wanafahamu hilo jambo. Kwa hivyo kama unachukua huo mkopo na kuna yule guarantor ama msimamizi wa hiyo loan yako ambao unaenda kuchukua, ni vyema kabisa kumpigia simu ama kuwa na mkutano pamoja naye, uweze kumjulisha nimeweza kuchukua mkopo wa kiasi fulani, napaswa kuulipa kwa muda fulani, riba ambayo napaswa kuwa nalipa kila mwezi, malipo ya kila mwezi ni malipo fulani, na nitakuwa namaliza katika huu muda. Na ni vyema kabisa kama utapata shida yoyote ya kulipa huo mkopo, uweze kuongea na yule msimamizi wako, yule guarantor, uweze kumwambia kuna jambo ambalo limenikaba hapa na pale, sitaweza kulipa huo mkopo. Kwa hivyo tafadhali ukipigiwa simu na mtu yoyote, usitie shaka, nitaendelea kulipa kama vile ambavyo niliweza kuahidi. Na ukishafanya hivyo, ni vyema kabisa kujua hasa hizi mikopo ambazo tunachukua kwenye benki ama microfinance ama sacco. Ni vyema kabisa pia ukaweza kujua eti kuwa kuna wale ambao watakuwa na mahali ambapo yule guarantor ama msimamizi anapaswa kutia sahihi. Kama ni mume wako, kama ni mke wako, inategemea ile jambo ambalo unaweza, kile kitu ambacho umeweza kupatiana kama security, ile umeweza kusema kama sitaweza kulipa basi hili gari langu, kama sitaweza kulipa basi hili shamba langu. Kwa hivyo ni vyema kabisa kuweza kujua yule.
Sasa hapo Kobia, hapo pengine Wakenya manake Sama hapa atatuambia kwa sasa pengine katika data yao kama Metropol wana defaulters kama wangapi, na utakumbuka kwamba katika siku za huko nyuma tulikuwa tunazungumzia zaidi ya milioni 10 watu ambao wamechukua mikopo na wameshindwa kulipa. Lakini mtu anapoamua kwenda kuchukua mkopo kwa sababu yoyote ile, aidha kwenye benki ama ni kwenye microfinance au ni kwenye application za simu, aepuke vitu vipi na aangalie vitu vipi kama mtaalamu wa fedha?
Aha, naam. La kwanza, kama unaenda kuchukua mkopo, kwanza naweza kujibu mkopo si mbaya au mkopo si mzuri. Loan si mbaya na loan si mzuri. Loan inategemea unaenda kuitumia vipi. Mkopo unapaswa kuwa unaweza kukubeba ndiposa uweze kukuharakisha kufika mahali ambapo ungechukua muda mrefu kabla uweze kufikia mahala pale. Kwa hivyo tumekubaliana hakuna kuchukua mkopo ndiposa uweze kujivinjari, uweze kujifurahisha, uweze kupeleka familia pale nje kuweza kujivinjari ama kuwanunulia mavazi ama kununua televisheni. Kwa hivyo mkopo mzuri ni ule ambao unachukua ukaweza kuzalisha. Kama uko kwenye biashara unataka kuweza kuongeza stoki yako ama kuongeza jambo lingine lile ama kama asset ambayo itaweza kukusaidia kuweza kupata mapato mengi zaidi. Kwa hivyo kama unachukua mkopo ni vizuri kabisa kufanya jambo ambalo tunaita kwa kimombo cash flow projection. Hapa ni mahali unaweza kutabiri, unaweza kuangalia kutoka leo hadi mwezi wa Disemba, nimechukua huu mkopo kwa miezi 3 ama kwa miezi 6 ama kwa mwaka mmoja. Ni mapato yapi ambayo nitakuwa naweza kuyapata kila mwezi? Na kwa hivyo ukienda kwenye benki lako litakuitisha bank statement, statement yako ya benki kuonyeshana vile ambavyo umekuwa unaweka pesa kila mwezi. Kwa hivyo kama unanuia kutembelea benki yoyote ama kwenda kwa M-Shwari na hizi zingine platform, ni vizuri kabisa kuhakikisha eti kuwa kila mwezi unaweza kuweka zile fedha ambazo zote unapata. Kama umefanya biashara umeweza kupata 100,000 siku ya leo, hakikisha umeripoti hiyo kwenye benki. Kama umepata 2,000, hakikisha umeweza kuripoti. Kwa hivyo ukiweza kuangalia hiyo statement yako kwa miezi 6, wataweza kufanya an analysis kuweza kujua ni pesa ngapi unapaswa kuwa unalipa kwenye huo mkopo kwa kila mwezi. Kwa hivyo wataweza kuona kati ya hiyo kwa hizo pesa zote ambazo umekuwa unaweka kwenye benki kila mwezi, umekuwa unaweka 100,000, takriban 100,000 kila mwezi. Kwa hivyo unataka mkopo pengine wa 500,000. Wataweza kufanya hesabu zao waweze kujua kwa kila mwezi unapaswa kulipa 20,000. Kwa hivyo kwa ile bank statement yako wataweza kutazama, je, zile pesa ambazo ulikuwa unaweka kwa kila mwezi ziko zaidi ya 20,000 au zaidi. Kutoka hapo wataweza kukuuliza yale matumizi mengine ambayo uko nayo ya fedha kama rent, ada ya nyumba ambayo unaweza kuwa unalipa kila mwezi na hayo matumizi mengine yote. Wakiweza kupiga hesabu zao wataweza kujua huyu tukimpatia 500,000 hataweza kulipa, kwa hivyo wataweza kuteremsha pengine wakupatie kile kiasi ambacho wanafikiria tuko utaweza kujimudu. Jambo lingine ambalo wanaweza kuangalia ni kitu ambayo inaitwa security. Hata uje na KICC useme hiyo uko na cheti cha umiliki, uko na title deed ya KICC, hakuna vile ambavyo wataweza kupatia hiyo 500,000, kwa kuwa hatuangalii security ambayo unapatiana, tunaangalia kama utaweza kulipa hizo pesa kwa kila mwezi. Lingine ambalo unapaswa kutazama kama mtu ambaye anachukua mkopo ni hizo pesa utaweza kulipa kwa muda upi. Kwa hivyo kama ulikuwa na biashara ambayo ilikuwa inaendelea vyema, lakini kuna jambo ambalo limetendeka, huwezi kulipa huo mkopo, tafadhali tembelea benki yako, keti na meneja wako, mwambie nilikuwa napata takriban 100,000 kila mwezi, lakini kuna pigo kuu ambalo nimeweza kupata kwenye biashara yangu, na kwa sasa mapato yangu ya kila mwezi yameshuka hadi shilingi 30,000. Kutoka hapo mtaweza kupanga jinsi ambavyo utakuwa unaweza kulipa
Mtaweza kuelewana na pengine kujua ni kulipa mikopo hiyo. Wacha nije kwake Sam.
malipo ya hiyo.
Ndio, wacha nije kidogo kwa Sam. Kwa saizi labda katika takwimu ambazo mko nazo kwa sasa za hivi karibuni kabisa, Wakenya wangapi wako katika hiyo blacklist ya CRB?
Sahii sijui, naweza kusema kutokea wakati corona iliingia, watu wengi sana walishindwa kuendelea kulipa maloni zao, lakini rais naye akasema benki zipeane muda wa miezi 6 kutoka mwezi wa April mpaka mwezi wa Septemba.
Naam.
Mtu akishindwa kulipa loan wakati huo asiwe akawekwa kwa blacklist. Pia Central Bank ikasema kama unaona huwezi kuendelea na kulipa vile ulikuwa unalipa, unaweza kwenda kwa benki ukanegotiate, waanze malipo yako yarudi chini ndio uendelee kulipa, ama upostpone hiyo malipo uanze kulipa wakati utapata kazi kwenda mwisho wa mwaka. Kwa hivyo sasa watu wengi sana walipata shida, na nafikiri kama watu kama milioni 3 hivi, chini ya milioni 3 wako kwa ile shida ya kutolipa mikopo yako.
Ya kutolipa mikopo yao.
Lakini wengi sana vile nimeona in the last 3 months, wengine sasa wengi sana wameanza kufufuka, wameanza kulipa hizo maloan, sasa wanatoka kwa ile blacklist kwa whitelist.
Wanaingia kwenye whitelist. Moha, labda tuambie tu Mkopo ambao kwa sasa pengine unao, wanabiashara wengi hawakosi mikopo, na kama alivyosema Bwana Paul Kobia ni kwamba watu wanachukua mikopo kwa sababu ya kupanua biashara zao. Nini kimekufanya uwe unaonekana pengine uko agitated sana, una hasira sana kwamba pengine katika mkopo wako ambao umechukua ni nini hicho ambacho wale ambao wanakudai wanakifanya, au ni nini walikifanya wakati wa wewe kuchukua mkopo mpaka inavyoonekana ni kama haukuridhia tena huo mkopo? Pengine kuna baadhi ya mambo walificha hawakueleza.
Ile kitu iko ni mambo mingi. Kwanza after kuchukua loan ndio nimekuja kujua. Kwa sababu ile kitu ya kusema tuseme nalipa 100,000 per month. Nikiweka na hiyo ni swali ndani niulize. Ukiweka 50,000 unafaa ulipe 100,000. Wanafaa tena waendelee kuzalisha ama wanafaa wafanye namna gani? Na bado ukishalipa nusu unapata unaitishwa, bado wanakupatia letter ya kuambia tumekupea 7 days.
Umechukua loan kwa benki au kwenye Shylock kama kwenye microfinance?
Kwa microfinance.
Umeweka dhamana ya nini?
Nimeweka dhamana ya gari, logbook.
Logbook. Aha.
Kwa hiyo sasa unapewa demand letter. Umelipa nusu na bado unapewa demand letter. Unaambiwa within 7 days tunakuja kuchukua hiyo gari. Sasa hiyo ndio nauliza, umelipa nusu na tena hata mwezi mmoja hujapitisha. Ni hii mwezi tu, seme hii mwezi sijalipa, wanaanza kukupea nini? Hiyo ni haki ama inafaa ilikuwe namna gani?
Sawa.
Swali ngumu hilo, lakini vile naelewa mambo ya loni kwamba ukichukua loni kuna terms and conditions. Kama umesema utalipa kila mwezi, inafaa ulipe kila mwezi, na kwenda default vile nimesema inachukua 3 installments. Hiyo ni 90 days. Kwa hivyo kabla 90 days haijafika wewe huja default, lakini umechelewa. Sasa hapo inategemea ile terms and conditions inasema nini ikiwa umechelewa ama ukifika wakati wa kudefault.
Kuna wacha nisiseme ukora, lakini kuna uwezekano kwamba baadhi ya taasisi ambazo zinatoa mikopo zinaficha baadhi ya hizo terms and conditions wakati wanaku entice kuja kuchukua mkopo.
Kwa sababu pia mimi najua wakati mtu anatafuta loan hawasomangi hiyo ma terms and conditions, kwa sababu una haja ya kupata pesa, so unauliza tu ni sign wapi, eh? Na hujasoma ni nini kimeandikwa kwa hiyo terms and conditions. Sasa wakati unaanza kupata shida ya kulipa hiyo loan, au wana apply hizi terms and conditions ambazo zilikuwa kwa ile letter of offer ambayo hukusoma.
Moha, ulisoma terms and conditions?
Sikusoma. Hiyo ndio ile kitu imeni happen.
Kobia, katika haya mambo ya terms and condition, maanake inapoonekana kama anavyosema Sam na Moha nakiri kwamba hakupitia zile kanuni, hakupitia yale masharti ambayo yalikuwa yametolewa na taasisi ambayo ilimpa fedha. Unadhani hilo ni tatizo ambalo linapaswa kuelekezwa kwa nani? Kwa wale ambao wanachukua mkopo au kwa wale ambao wanapeana mkopo? Je, pana haja ya kuwa na mazungumzo ya wazi hata kama mteja hatosoma masharti yenu, lakini mwambie bwana, masharti muhimu ya hii loan ni 1, 2, 3, ni kadha wa kadha wa kadha. Nani wa kulaumiwa katika mazingira kama hii ya Moha, bwana Kobia?
Nani wa kulaumiwa hapa? Wa kulaumiwa ni mwenye anayetembelea hiyo benki ama mahali pale ambapo anaenda kukopa mkopo. Huyo ndio mtu wa kulaumiwa, kwa sababu utapata wakati mwingi wale ambao wanapatiana hizi mikopo wanapatiana the terms and conditions, na hapo ndipo wanakujulisha eti kuwa yes, hasa zile ambazo umechukua mikopo ambazo kuna mali ambayo imeshikanishwa hapo kama gari au kama nyumba, utakuta kwa mara nyingi wanakuambia lazima uwe umelipa hadi ile siku ambayo unapaswa kulipa. Ukichelewa kwa masaa 24, 24 hours, utapatiwa notisi. Baada ya kupatiwa notisi, kuna ile kitu ambayo ameweka right of possession. Kutoka hapo wanaweza kuja, kama ni ile gari waweze kuchukua, kama walikuwa wamekuuzia gari, kama ni nyumba ambayo wamekuwa wamekupatia pia, utakuta kuna jambo kama hilo ambalo litaweza kufanyika. Kwa hivyo ni vyema kabisa tukaweza kukua tumesoma hizo terms and conditions na kuweza kujua ni yapi. Jambo lingine ni kuhusu faida, na hapo
Kuna swali ambalo nilikuwa nimemuuliza Bwana Sam hapa, nikamuuliza kuna uwezekano kwamba baadhi ya taasisi huwa zinaficha hizo terms and conditions, haziweki kila kitu katika meza ya mazungumzo wakati mtu anaomba loan. Kuna uwezekano?
Ni vyema sana kujua baadhi ya hizi taasisi ziko kwenye biashara na madhumuni yao ni kuweza kupata faida katika hiyo biashara. Kwa hivyo kama ni wewe mtu ambaye anakuja kuchukua huo mkopo pale, si hoja yao uweze kuweza kusoma hayo masharti, uweze kuyaelewa vema. Hoja yao ni wakaweza kupata ile faida ambayo wanapaswa kupata. Kwa hivyo utakuta wengi watakupatia ile barua ambayo inaitwa offer letter, iko na kurasa kama 14 na unapaswa kusoma zote chini ya muda wa dakika kama 5 hivi, ndiposa ukaweza kutia sahini yako hapo.
Na usaini.
Na kwa kuwa unahitaji hizo fedha, unakuta watu wengi bila kusoma hayo masharti wanatia sahini pale, majuto ni mjukuu huja baadaye.
Asante Muha, labda tukimalizia malizia, maanake tuna dakika kama moja hivi. Wale ambao wanabiashara wenzako wako kule nje na wanatafuta mikopo, na wewe umepitia experience ya kuchukua mikopo, ungewaambia nini?
Ningewaelezea kwanza wasifanye ile makosa kama hiyo, kukosa kusoma hiyo kitu, kwa sababu unawekewa star kama 5 hapa hapa hapa, sign hapa, sign hapa, sign hapa. Sasa unaenda kama umesign, lakini hujajua hii kitu wameweka hapa ni nini. Na pia mi ningewatetea niseme, mtu akidefault kulipa mwezi moja, at least wampe time hata kama hiyo 3 months ndio mtu ataweza kulipa, kwa sababu ukiona mtu anachukua loan ako na uwezo wa kulipa. Na kuna saa ingine biashara inaendaga inaanguka kidogo, but next month unapata imeamuka. Kwa hivyo wanafaa pia watujali kabisa kwa sababu hiyo kitu. Na mtu akilipa nusu, wasikuja kupossess kitu yake kwa sababu hajashindwa kulipa.
Na kuna wale ambao wanachukua tu mikopo kwa ajili ya kwenda kujifurahisha. Wapo wanabiashara ambao kwa kweli hawahitaji mkopo na anakwenda tu kujifurahisha.
Hakuna hiyo. Hiyo hakuna.
Sam, labda kauli ya mwisho kutufungia.
Mi ningependa kusema hivi kwamba CRB imefungua milango ya watu kupata pesa, kwa sababu njia ya CRB inapeana rekodi vile unachukua pesa na vile unalipa. Ikiwa rekodi yako ni mzuri ambayo inathibitishwa na score zako, score zinaenda kutoka 200 mpaka 900. Score chini ya 400 inaonyesha kwamba rekodi yako si mzuri. Score juu ya 400 kwenda mpaka 900 inasema wewe unachukua loan na unalipa vizuri. Hii score itakusaidia kwa mambo mawili. Jambo la kwanza itakurahisisha kupata ile loan. Jambo la pili ile riba unalipa. Ikiwa score yako ni nzuri, riba yako itakuwa chini. Ikiwa score yako iko chini kama 500, riba yako itakuwa juu. Na vile tu watu wajue kwamba sasa hii ndio njia ya kupata loan katika nchi hii, kwa sababu kwa vile mtu anatakana utunze CRB record yako.
Asante sana Kobe, labda sekunde 30 tu kauli yako ya mwisho.
Naam, shukran. Langu ni kuwahisi wale wote ambao wameweza kuchukua mkopo, tafadhali ni vema kabisa kuorodhesha ukiwa wa kwanza. Ni vema kukuwa na makadirio, uwe na bajeti, uwe na projection, ndiposa hizo fedha zikija, jambo la kwanza ni kuorodhesha zile pesa ambazo utaweza kutumia kwa mkopo. Jambo la pili ni kuweza kuorodhesha hayo mambo mengine yoyote yale. Kwa hivyo ni vema kabisa kujua dawa ya deni ni kulipa. Kwa hivyo jihadhari, ndiposa mali yako isiweze kupotea. La mwisho, hakikisha umeweza kuhesabu ile riba ambayo unapaswa kulipa. Usichukue tu mkopo kwa sababu umeambiwa riba ni asilimia ni 7.5% ama 6.5%. Piga hesabu yako vema kabisa. Baada ya kuelewa vema, tia sahihi kwenye hiyo karatasi. Shukran.
Asante sana. Huu ni mjadala ambao utahitaji muda mwingine na mazungumzo na kikao kingine kwa ajili Wakenya wengi sana wana maswali mengi ambayo katika mitandao ya kijamii wanauliza kuhusiana na mikopo, mikopo midogo midogo na hata mikopo mikubwa, na swala zima la kuepukana na mikopo mibaya. Tutajaribu kuleta tena haya mazungumzo, na bila shaka tukiwaomba wakati mwingine Sam mje kwa ajili ya kusaidia taifa hili kusonga mbele katika masuala haya, mtakuja bila shaka.
Asante, yes.
Mpenzi mtazamaji, na hadi kufikia hapo sina kilichozidi wala kilichopungua kutoka kwenye meza ya NTV Sasa. Baadaye kidogo, baada ya muda usiokuwa mrefu, tutakuwa na NTV at 1, taarifa za kina kwa lugha ya Kiingereza. Wanakwetu wananiita Salim Swaleh na kutakia dhuhuri njema. Kwa heri.